E bwana, kama kuna ex wako yoyote anakusumbua basi majibu yake anayo Seneta Kilaka. Ni miongoni mwa wasanii bora na wazuri kabisa wa Singeli ambaye mimi naweza nikamvisha ile crown ya the best upcoming Singeli artist East Africa. E bwana, mambo vipi?
Fresh brother. Kama kawaida.
Safi. Bwana, kwanza hongera kwa kazi nzuri na natamani kufahamu vitu vichache pia kutoka kwako ni kwamba mchakato ulikuwaje wa wewe kuanza kuingia kwenye mziki na umehaswa kwa kipindi gani mpaka kufikia sasa hivi watu wameshakufahamu?
Nimehustle muda kidogo, si unajua. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi nimepata nafasi kufanya ex wangu hapa, mashabiki wameipokea. Kwa hiyo nashukuru Mungu, si unajua. Ipo hivyo.
Sawa, wangapi ambao ulikuwa unawasikia wameshatoka alafu ukawa unatamani sana kufanya nao kazi au ulikuwa unawatafuta sana?
Ni wengi japokuwa sio wengi sana. Lakini pia Hamisa alikuwepo mmoja wapo na ndo nimefanya naye kazi kama hivi na nashukuru Mungu, na wengine siwezi hata kuwataja. Ila nilipompata Hamisa nimeona kaziba mapengo ya wote niliokuwa nawatamani.
Mchakato wa kumpata Hamisa Mobetto ulikuwaje? Maana ni msanii ambaye watu wengi hawakudhania kama unaweza ukafanya naye kazi.
Alinicheki mimi DM akaniambia mdogo wangu mambo, na mimi nilivyoona kwanza nilisita kidogo, nikaona huyu kweli Hamisa ni yeye. Maana brother sio kitu kidogo, wasanii wangapi wakubwa wanasikia nyimbo zina hiti vizuri kama ex wangu inafanya vizuri, lakini hata kusema aje mtu kukushika mkono anaona tu yani kwamba da atakuwa sijui amekufaidisha sana. Kwa hiyo mtu unakuta sometimes una kipaji lakini kupata support, mtu kukusupport shida. Ila Hamisa alivyosikia ile nyimbo hakusita, dada watu kanifuata DM mambo, nikaangalia account yake nikaichunguza vizuri, nikaona ina blue tick, nikaona ni yenyewe Hamisa. Nikamjibu dada yangu poa, niambie dada. Akasema mdogo wangu nimependa wimbo wako wa ex wangu, umefanya vizuri sana, umeimba vizuri na nataka turudie remix. Nikamwambia ha dada hamna shida, kwa sababu yeye alipokuwa pale na mimi kama kurudia na ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwenye support ya mziki wangu, kwa sababu nyimbo kali kama ile mtu akitokea kama vile mkubwa akanishika mkono na mimi nakuwa nipo kwenye level fulani. Akasema basi, nikamwambia basi dada poa, hilo mbona swala dogo. Akasema basi ngoja kuna mtu hapo anakucheki sasa hivi. Kweli nilivyokaa akaniambia kwanza achia namba yako afu kuna mtu atakucheki. Nikaandika namba pale, nikawa nasubiria huku naomba Mungu huyu mtu asije akakata moyo asinicheki. Lakini kweli mwanangu akanifuata meneja wake Emmanuel Mangoma WhatsApp, akaniambia mdogo wangu mambo. Nikamwambia poa brother. Akasema mimi ni meneja wa Hamisa Mobetto. Umeona bwana, Hamisa kanigia namba yako baada ya kuongea naye, kwa hiyo mimi ndo mpango mzima. Kwa hiyo kuhusu leo kufanya kazi inakuwaje? Nikamwambia da brother, hapo hamna shida. Sema nitakuwa nakosea nisipokupa namba ya meneja wangu, lazima naye nimshirikishe kwa sababu kwenye kazi. Akaniambia basi hamna shida, lete namba. Nikampa namba ya meneja wangu ambaye ni soja wa Brazili. Kweli wakaongea katika mwafaka wao wao kama watu wazima na mameneja. Ile swala alikuchukua muda, tulifanya usiku yake.
Wakati upo session ya studio ilikuwaje? Labda mambo gani ambayo ulikuwa unapitia kwako yalikuwa kama changamoto?
Ai bwana, yani cha kwanza unapokuwa studio una rekodi unaingiza vocal alafu na mtu kama yule pale, mtu mkubwa, mtu Hamisa, maana yule ni balozi. Kwa sababu kwanza sometimes kama anaweza akawa labda yupo, kwa sababu yeye singeli sio mwenyeji kwenye singeli, mimi ndo mwenyeji. Kwa lazima kuna vitu atakuwa labda hayupo sawa kwenye kumuelekeza, yeye lazima umuelekeze kwa ustaarabu zaidi, utumie unyenyekevu. Ukiongea ongea ovyo unaona kama unamfokea, afu yule mtu kwanza akagaili, ujue collab yenyewe pale pale ikawa basi. Nakwambia lazima uelekeze kwa kunyenyekea, bwana hapo madam tunafanya hivi, unajua maana sasa mimi ndo mjini pale ananipeleka. Kwa hiyo nikisema nielekeze kama namuelekeza mshikaji wangu au labda msanii mwenzangu, naona kama anaweza kagaili, alafu mimi mjini nikawa basi. Kwa sababu nimefanya ngoma ya kwangu mwenyewe sawa, lakini najua madam yule ana nguvu.
Turudi nyuma kidogo, labda najua sisi kama vijana kuna vile mateso vya mahusiano ambavyo tunapitiana navyo wakati bado tuna haso. Kwako ilikuwaje na sasa hivi umeshaanza kuonekana? Kuna wangapi ambao maex wako hii taarifa imewafikia na sasa hivi wanatamani kujirudisha? Hem, tupe idadi, tupe na ikiwezekana wewe wa mention tu.
We kwa mention sio kitu kidogo, kwa sababu hapa nilipo sasa hivi wale maex wangu wote wanatamani warudiane na mimi, na ambao pia hawajawahi kuwa maex wangu, na ambao pia wapo wengine wanatamani kuwa na mimi.
Kwenye video tumeona kuna mambo mengi ambayo mtu ukiangalia unasema Kweli seneta hapa amefanya mambo yake. Kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa watu wana doubt, wanaviona kwamba say, hii mbona kama imepitiliza hivi kidogo. Yule ni director au ni nyinyi wenyewe tu mliamua kumash up pamoja?
Bwana, ile ni mood tu ya kazi, kwa sababu hata kwenye video napo kulikuwa kuna changamoto sometimes, kama vile inabidi umshike Hamisa ucheze naye, lakini mimi nikamwambia bwana madam hapa bwana mimi naogopa bwana. Masaa kwanza kushika kucheza naye tena, akasema aha, mdogo wangu usijali. Hii kazi tufanye kazi, kwa sababu ukisema ukae uangalie watu uogope watu watacheka watafikiria hivi, hapana, sisi tupo kazini tunatafuta hela. Kwa hiyo ndo kazi yetu, kwa hiyo tufanye kazi. Wewe panapokuwa kucheza na mimi kunishika, basi nishike tucheze, kwa sababu ndo kazi, tutafanyaje? Hii ndo tupo kikazi hapo. Kwa hiyo akanipa moyo kiukweli. Nikaona Hamisa yuko peace sana, kwamba ni mtu muelewa, anaelewa kumbe kwamba hapa tupo kazini. Kwa hiyo basi na mimi hofu ilinitoka, kwa hiyo tukawa kwenye sekta ya kucheza kama kawaida, ndo kama vile namshika nacheza, lakini hamna kitu chochote kibaya kinachoendelea. Na watu hilo swala walifuta. Mimi Hamisa dadangu na namheshimu sana.
Natamani kufahamu watu ambao wako juu, wasanii wakubwa wa Singeli, wana majina, wewe kwako hauwachukulii kama jinsi vile ambavyo wanajichukulia.
Wa kwanza Dulla Makabila. Umeona bwana, kwa sababu ni mtu ambaye anaonyesha kuwa ana akaunti kubwa Instagram yenye blue tick, na pale alipokuwa ana jina kubwa, lakini inatokea mtu kama mimi msanii mdogo anakuja anachukua kipande changu kama vile anaimba kwenye nyimbo yake ile, nadhani sitaki kuitaja sana nyimbo yake kwa sababu watu wanaijua. Anaimba kipande changu kama wewe mume wako na mimi danga langu.
Taratibu kwani ulikuwaje wa wewe kukubaliana naye yeye kufanya kuingiza baadhi ya mistari yako kwenye wimbo wake, ilikuwaje?
Dulla mimi ni mtu ambaye nafahamiana naye japokuwa sio sana, kwa sababu hata kwenye kipindi cha nyuma alikuwa akinipigia simu, mdogo wangu bwana njoo, kuna sehemu kadhaa kadhaa nataka uniandikie hivi na hivi. So unajua bwana, mimi naenda kwa sababu si anakuwa ameniomba. Kwa hiyo naenda pale kwa kujua ameniomba brother yangu, anamwandikia vinapopaswa kuandika, basi anaenda anaimba. Umeona bwana? Na kuna vitu vingi tu anaimbaga vya kwangu, unajua. Ila kwa sababu mimi nilikuwa ni msanii mdogo na sometimes alikuwa anachukua vitu anaimba pasipokuwa na ruhusa. Sasa mimi nilikuwa nashindwa kusema labda niende BASATA kushtaki ama wapi. Nilikuwa naacha kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anajua kama siku ikifika na mimi nafasi yangu nikasikika sawa. Lakini sasa hii hapa alipofikia too much, kwa sababu kama hivi nyimbo yangu Ex wangu ni nyimbo ambayo ina trend. Umeona bwana, anakuja anachukua kipande changu katika nyimbo yake ile ya Jambo la Heri, anaingiza kama wewe mume wako na mimi danga langu, siku hizi wawili wawili cha peke yako kaburi. Sasa hii haiwezi kufanya mtu akawa kama vile ana akaunti kubwa Instagram, ana blue tick, alafu unakuja unamuibia msanii mdogo. Na maana wewe uwezo wako sasa unakuwa ni mdogo, alafu bora angekuja kuniomba, anaenda anaimba. Ina maana mimi kama nyimbo yangu nisingekuwa nimefanya remix na Mobetto, ina maana mimi nyimbo yangu ingekuwa katika hali gani? Wakati mtu kama yeye mkubwa ilibidi mimi anishike mkono, nyimbo kali nimefanya nishike mkono anisupport. Sasa tena anakuja ananiibia kipande changu. Hivi inakuwaje mtu kama kwa mwisho wa siku yeye anakaa anapata yeye hela, alafu kwa kutumia uwezo wetu sisi. Umeona bwana, wakati mtu ambaye muelewa kama Hamisa, yeye hawezi kukaa akafanya vitu kama hivyo. Umeona bwana, so licha hivyo tu kuna vipande vyangu vingi alikuwa kwenye ile aloimba na Rayvany. Umeona bwana, ameimba mule Misibuza vipande vyangu. Nimeona poa, unajua nimekausha kwa sababu pia nilikuwa sina sauti bado. Kuna nyimbo alifanya na Mbosso. Umeona bwana, alifanya na Mbosso, kuna vipande aliimba vya kwangu kutoka pia kwenye kisi wangu. Mimi nilipoisikia nyimbo umeona bwana, nilisikia nyimbo, nilisikilizishwa studio. Umeona bwana, wakati ameifanya ile nyimbo nilisikilizishwa studio na watu siwezi kuwataja walionisikilizisha. Nikasema hii si nyimbo yangu. Umeona vipande vyangu kwa hiyo vimeimbwa. Nikasema basi alhamdulillah. Lakini nyimbo kati bado haijatoka studio, nyimbo yangu mimi ex wangu ile ikaanza kusikika. Kwa hiyo na imani hata mkubwa mwenye mkubwa Mbosso akaona hii sio haki. Kwa hiyo mpaka leo nyimbo ile studio na imani Dulla hata sauti yake yenyewe imefutwa, kwa sababu Mbosso hawezi kukubali wewe ukaimbe naye vitu ambavyo wewe msanii kama Dulla ukaimbe naye eti umeiga vipande vya msanii mdogo afu Mbosso akakubali naye nyimbo itoke. Kwa hiyo na nyimbo na imani Mbosso kafuta sauti ya Dulla. Kwa hiyo imekuwa ni hamna kitu, ndio hivyo unaona kwamba sauti yake ishafutwa kule. Anaona sasa vipande vyangu vya kuvimba hamna sehemu ya kuimba tena hamna kule, anaamua kuvimba mwenyewe. Kwa sababu aliimba ile nyimbo na Mbosso, umeona bwana, akaingiza vipande vyangu mimi. Na imani Mbosso aliposikia nyimbo yangu ikafutwa vipande vyake vile.
Kwa hiyo sasa Dula alipofutwa sauti yake ndo kaona sasa sira zake aje kuimba mwenyewe sasa kwenye jambo lake la heri huko.
Tumepata kusikia mengi sana kuhusiana na Seneta Kilaka, the way ambavyo Hamisa Mobetto aliweza kumshika mkono mpaka hapa alipofikia, lakini pia tumeweza kugundua kwa kina the way ambavyo Dulla Makabila aliweza kuchop kidogo baadhi ya mistari bila ruhusa maalum kutoka kwa seneta. E bwana, zungumza na mashabiki wako ambao wamekusupport mpaka wewe kufika hapo. Una nini cha kuambia kwa kumalizia?
Hai bwana, nashukuru sana mashabiki zangu kwa support yenu na nawaahidi kwamba nitaendelea kufanya vizuri na vizuri, kwamba mkae tayari kwa kusubiri kujua Seneta badala ya ex wangu anafanya nini. Kama kuna mtu bado hajasubscribe account yangu ya YouTube na hajanifollow Insta, naombeni mashabiki zangu mfanye vitu kama hivyo, msubscribe account yangu ya YouTube, jina natumia Seneta Kilaka, na Instagram pia natumia Seneta Kilaka, ili kujua mengi na mengi kuhusu mimi na kujua badala ya ex wangu na kuja vipi. Yani kwamba nawaahidi kwamba badala ya kutoka ex wangu ndo nafanya kitu kikubwa zaidi ya hii ex wangu, yani ni moto tu.
Okay, kwa kumalizia tu mi kwamba ukimaliza kusubscribe ya YouTube channel ya Seneta Kilaka, basi usimiss kubonyeza ile kengele ya notification ili uwe wa kwanza kabisa kufikiwa na zile taarifa zote ambazo zinawasili kupitia YouTube yake. Mimi naitwa Medi Host, nyuma ya kamera ni the best director Miki Andumi. Hii ni Cheni TV Online, endelea kubook na MC Dr. Cheni, lakini pia na sherehe yako. Asante sana kwa kutazama interview hii kali.